Kwanza kabisa nipende kutoa pole kwa wana wa Mungu wote kwa mtikisiko ambao tumepita kama taifa na kwa misiba ambayo imetokea, kwa sababu hapo mbele tu ya kanisa letu hapo juu watu 13 walikufa kwa mpigo, 13, na maeneo mengine katika mji wetu ilionekana miili imelala mabarabarani. Kwa hiyo tunaposikia mtu anasema wamekufa watu 10 nchi nzima, tunamshangaa sisi kama watumishi wa Mungu, na inaweza ikaonyesha kama hatujui thamani ya damu ya mwanadamu. Kawaida damu inapomwagika katika uso wa nchi inapiga kelele, na jambo lisipotunzwa vizuri damu hulipwa kwa damu. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana. Mimi sasa nina miaka 50 na kitu, katika maisha yangu sijawahi kushuhudia jambo kama hili. Sijawahi kusikia mabomu yakipigwa mfululizo, sijawahi kusikia risasi zikipigwa mfululizo, sijawahi kukaa ndani kwa siku 4 bila kutoka nje. Sisi kama Waafrika tumekuwa na methali, tumekuwa na nahau, tumekuwa na vitendawili, tumekuwa na hadithi fupi, tumekuwa na hadithi ndefu, lakini zilitujenga katika maadili mazuri. Nakumbuka habari moja kwamba kuku alimuona nyoka akiingia ndani ya nyumba. Kamwambia mbuzi, nimeona nyoka ameingia ndani ya nyumba yetu, naomba umwambie ng'ombe aje tusaidiane tumuue. Mbuzi akasema, mimi bwana hayo hayanihusu. Akaenda kupiga na stori na ng'ombe, akamwambia eti kuku anasema ndani ameingia nyoka, tushirikiane tumuue. Huyu kuku mjinga sana, kama ameingia huko ndani na yeye ndiye huwa anatagataga mayai chini ya uvungu huko. Zamani kuku alikuwa anakaa hadi ndani ya nyumba, yeye atajua huko bwana. Usiku taa ikiwa imezimika, binadamu akasikia kitu kinatembea, akanyoosha mkono. Aliponyoosha mkono, yule nyoka akamuuma. Nyoka alipomuuma, binadamu akawa hoi. Watu walipoanza kuja kusalimia, kwanza tu akasema, jamani, kuku achinjwe atengenezwe kwa supu kwa ajili ya mgonjwa. Kuku akaandaliwa kwa supu. Walipoongezeka watu wakuja kusalimia, mbuzi akakamatwa naye akachinjwa. Binadamu kwa sababu ya sumu ya nyoka akafa. Alipofariki, watu wakaja wengi kwenye maziko, wakasema ng'ombe achinjwe. Kwa hiyo yale ambayo tunafikiri hayatuhusu yanatuhusu sote kama taifa. Aliyeko serikalini anamhusu, aliyeko kanisani anamhusu. Kama kuna mambo ya kutengeneza kama taifa, tukae chini na tutengeneze. Hayupo mwenye nguvu kumzidi mwingine. Mwezi wa 7 nikiwa nahutubia pale kwenye kongamano la vijana, ukienda kwenye mtandao utaona nilisema kiu ya Watanzania ni ile katiba ya Jaji Warioba. Mlizunguka nchi nzima mkakusanya maoni ya wananchi. Takriban miaka 12 sasa mmeweka uvunguni, na nilisema wazi Ikifika hatua watu watadai na damu itamwagika. Na sasa tunaona mambo yakitokea. Na ukienda huko mtandaoni utaona hata kina Profesa Kabudi wameonya juu ya mambo haya, lakini sisi kama taifa tunaona kama kawaida.